Muhakikishe hizi mashine zinafanya kazi na mchukue hatua. Inawezekana ni sabotage ya makusudi. Haiwezekani vifaa hivi vikaharibika kwa zaidi ya miezi miwili, miezi mitatu, alafu nobody is concerned. Hii ndio arrival, kila kitu kinaingia hapa. Meno ya tembo yanapitia kwenye viwanja. Hawa wanaokuja na ndege ndogo ndogo sio waaminifu. Msifikiri ni waaminifu sana, wanaipenda hii nchi. Mtu anaweza akaland mahali popote kwenye airstrip, akachukua mizigo yake akaingia, akaja akapita hapa, anajua hapa there is nothing happening. Sisi Watanzania jamani, tuna makoto, tuna dhambi gani? Wewe ulikuwa unafahamu idara ya usalama,
Nilikuwa nafahamu mheshimiwa.
mlichukua hatua gani?
Sisi tuna ripoti mheshimiwa, sio sababu ni kwenye authority.
Mmesha ripoti kwa nani? Na wakafanyaje hiyo authority mlivyo ripoti kwamba viwanja hivi havifanyi kazi?
Mheshimiwa, utaratibu wetu naomba nisiueleze hapa, tutakueleza wakati mwafaka mahali sahihi.
Labda nikuulize mkurugenzi, kwa hiyo vifaa vitaanza kufanya kazi lini?
Mheshimiwa, vifaa vyetu vyote ukiacha hii ambayo kwa kweli imepata hitilafu, spare yake hii ni make ya Marekani. Kwa hiyo anayeshughulikia tume
Hata ingekuwa meki ya Chato, mimi I don't care. Mimi ninachotaka ifanye kazi.
ndio.
Kwani kuwa meki ya Marekani au ya Uingereza?
Naomba nipe wiki moja mheshimiwa.
Sasa hii mizigo itakayokuwa inaingia kwa wiki moja mtakuwa mnaichekia wapi?
Mheshimiwa, kwa utaratibu tulionao hapa, mara nyingi huwa hatukagui arriving bags hata kwa terminal 2 na kwa terminal 1 hapa.
Kwa nini mkagui? Kwa hiyo mizigo inayoingia humu huwa muikagui, ni NFM. Kwa hiyo mtu nikiamua nikaja na madawa yangu ya kulevya, nikaja na dhahabu zangu na almasi zangu na meno ya tembo, kwa kupitia hizi ndege ndogo ndogo napita tu.
Mheshimiwa, ndio ulikuwa utaratibu, lakini kwa kauli yako tutaongea na usalama wa usafiri wa anga tubadilishe taratibu na kanuni zilizopo, ndipo tunakagua mizigo yote. Huwa mara nyingi tunafanya hivyo pale ambapo labda kuna haja ya kufanya hivyo, lakini kwa kawaida mizigo inayoingia nchini kwa kupitia domestic mara nyingi huwa haikagui, lakini inayokagua ni ile inatoka international ambayo watu wa custom huwa wanapanda mizigo nchini.
Mimi ninauliza, mtu nina ndege yangu ndogo, nimetoka Katavi, nimeua tembo zangu na meno ya tembo, kwa hiyo hapa naweza nikateremka tu nikaingia nayo.
Katavi, kabla hujapanda ndege unakaguliwa mzigo wako.
Unajuaje kama na yenyewe haifanyi kazi kama hii? Kwa sababu inaweza ikawa ni syndicate kule hamka. Unajuaje? Don't commit yourself. Are you sure? Kama zako hapa hazifanyi kazi, unajuaje za Katavi zinafanya kazi?
Kama mashine haifanyi kazi wakati wa kuondoka kwenye kiwanja ambacho kinaondoka, kwa kuna utaratibu wa kukagua physical.
Ndio maana nakuuliza.